Sisi kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwanza kabisa tulifurahi tulipopata mwaliko kwa ajili ya kuja kwenye ghafla hii fupi ya kuweza kumwaga Gilbert pamoja na ile timu ambayo inakwenda kuwakilisha Tanzania katika yale mashindano ya Dana Cup kule Denmark. Kwa hiyo katika vipaumbele vya shirikisho la mpira, mmoja ni kuinua vipaji vya vijana. Kwa hiyo sisi kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania tumefurahi sana na tunaendelea kuipongeza football hii ya Dar es Salaam Football Academy kwa jinsi ambavyo wameweza kuwalea vijana hawa mpaka leo tunapata mafanikio haya ambayo ni kwa nchi nzima ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi na waendeshaji wa mpira wa miguu Tanzania, na tukitamani vijana wengi waweze kupata nafasi hizo kwa ajili ya kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kuja kutengeneza timu ya taifa ambayo itakuja kuwa nzuri zaidi katika miaka ambayo inakuja. Kwa hiyo ni pia sisi kama shirikisho tunaendelea kuwaomba akademi zingine kuiga mfano wa akademi hii kwa jambo ambalo limeweza kutokea, na sisi kama shirikisho tunaendelea kuwatia moyo na zaidi yote tuwape ushirikiano katika kila hatua ili kuweza kufanikisha, kwa sababu lengo ni kupata vijana ambao watatusaidia katika mpira wetu wa nchini Tanzania na kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania ili tuweze kupata mafanikio makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ikiwa kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kama nilivyosema, sisi ni wasimamizi wa mpira wa miguu hapa nchini, na tumepata nafasi hii tukasema kwamba basi kwa kuanzia tuendelee kusupport kituo hiki. Tumeweza kutoa mipira 15 ya size ambayo vijana hawa ambao wako chini ya miaka 15 wanaweza wakaitumia kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya kukuza vipaji vyao.
Kwa jina naitwa Maisam Fazal, ni mkurugenzi wa acting mkurugenzi wa Olympic Petroleum na represent mkurugenzi wa Olympic na ni mume wake director wa Dar es Salaam Soccer Academy Masuma Fazal. Tumeona mandhari hapa ni vitu viwili tumemaanisha. Ya kwanza kumwaga mtoto kijana huyo anaitwa Kosei Gilbert kwenda Vietnam kufanya trial zake kucheza timu ya nje, na walikuja watu wa kutoka Vietnam anaitwa Bwana Edmund. Tulikuwa tupo naye mwezi mmoja hapa Dar es Salaam, tumemwalika yeye kaja akatoa kuona kituo chetu cha Dar es Salaam Soccer Academy, kapenda mazoezi tunavyofanya na malengo yetu ni makubwa. Hatutaki kuishia kucheza mpira Tanzania, tunataka tuwatoe vijana wetu nje ya Tanzania. Ndio kama alivyoelekeza Mama Samia Suluhu Hassan. Umeona kuna uongozi wake kauleta mambo mpira au utalii, mipira au wasanii. Utaona watu wamekuja juu sana kwenye kipindi chake. So nampongeza Mama Samia kwanza kutuongoza vizuri, na namtarajia yani atuongoze tena miaka 5, tunatiki tena na yeye. Na upande wa pili naye tuna flag off timu yetu ya mpira ya Denmark under 15 wanaenda kucheza ligi ya Denmark. Ni sio ligi, ni tournament ndogo ya siku 10. So tumealikwa na kuna vijana wasiojiweza naye tumewasponsor upande wa Olympic Petroleum. So kesho saa 7:30 na Turkish Airlines wanaondoka na Kosei anaondoka na Qatar saa 4 asubuhi. So nawashukuru, namshukuru Olympic Petroleum kwanza. Bila yeye safari hii isingefanyika. Kwa hiyo tuna watu, kuna vituo hivi tuna watoto wengi wasiojiweza. Na bila hao watoto sisi wachezaji wetu wasingecheza mpira. So mimi nawapongeza watoto hao wasiojiweza na wazazi wao kutuamini kuwaletea watoto wao kucheza mpira kwetu, na sisi naye tupo tunashirikiana mkono nao vizuri kuwatoa watoto wao nje, kuwasomesha watoto wao, kuangalia watoto wao vizuri. So nawashukuru sana wazazi wako kutuamini sisi, nawashukuru Signal kutoka Vietnam kutuamini sisi na kujoin collaboration na sisi ili Kosei anaenda kucheza nje. So Kosei, hongera sana, natumaini utakuja na mambo mazuri. Na naomba media wote, mashallah leo naona watu media wote wengi hapa wapo. Nawashukuru sana sana sana, bila nyie hatuwezi kupromote hii michezo. So karibuni, asanteni sana. Yes, tuombe Mungu mambo yote yaende vizuri. Yeah, that's all. Asanteni.
Albert Kosei, mkazi wa Kurasini, Dar es Salaam. Ni member wa hii academy ya Dar es Salaam Soccer Academy. Tangu nimejiunga kwenye hii academy walikuja maskauti, kaniona kipaji changu, walimu wakanisimamia kwenye mazoezi yangu, nikajitahidi nikafanya vyema.
Walikuja kufanya trial, nikafanikiwa kuchaguliwa na mascout. Safari yangu ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu mara ya kwanza nimefika, hata ukifika katika timu lazima ukutane na changamoto. Kwa hiyo walimu walinisimamia wakaniambia keep going, utaweza kufikia malengo. Pia matarajio yangu ni kufika mbali katika kipaji changu, niweze kufika mbali, pia niwafungulie njia watu ambao wapo katika akademi hii wenzangu, niweze kufungulia njia nao waweze kufika mbali, wasikate tamaa. Pia nimewashauri kwamba kuondoka kwangu sio kwamba kutafanya wanyonge, wajitahidi, wapambane, kila kitu kinawezekana katika Mungu.
Unacheza position gani na role model wako kwenye soka?
Mimi nacheza midfielder na role model wangu katika mpira wa Tanzania napenda sana Faisal anapocheza, Faisal Salum.